Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, kampuni ya maarufu ya kubashiri SportPesa imeweza kutangaza rasmi kuweza kujiondoa kunako udhamini mkuu wa klabu ya soka ya Everton ambayo inashiriki ligi kuu pale nchini Uingereza. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, SportPesa kunako msimu wa 2016-17 waliweza kuingia makubaliano na Everton kama mdhamini mkuu ambaye anaweza kuidhamini klabu hiyo kongwe pale nchini Uingereza inayopatikana katika jiji la Merseyside, eneo la Liverpool, wakiwa ni wanashiriki ligi kuu soka pale nchini Uingereza. Kwa hiyo udhamini huo wa klabu ya Everton ulikuwa unaunganisha vilabu vingine ambavyo vilikuwa vinadhaminiwa na SportPesa kama Hull City na vilabu vingine vinavyotokea pale nchini Hispania pamoja na vilabu vikongwe hapa nchini Tanzania ambavyo ni Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo moja ya manufaa ambayo yalikuwa yanapatikana kwa klabu ya kwa kampuni ya SportPesa kuidhamini Everton ni ile michuano ya SportPesa Super Cup ambayo ilikuwa inachezwa na mbingwa ambaye alikuwa anapatikana kwenye michuano ile alikuwa anapata nafasi ya kuweza kupepetana na bingwa huyu ambaye amewahi kuwa bingwa kunako ligi kuu soka nchini Uingereza, lakini pia alikuwa anapata safari ya kuweza kwenda Uingereza kama msimu uliopita ambavyo tuliweza kushuhudia kuna timu iliweza kwenda pale nchini Uingereza kwa ajili ya kucheza mechi ambayo ni Kariobangi Sharks, lakini pia ilikuwa ni changamoto kunako soka letu hapa nchini Tanzania kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kupata mashindano mengi ambayo yanaweza kukuza vipaji, lakini pia kuonesha uwezo wa vilabu vyetu hapa nchini Tanzania. Kama utakumbuka, tangu michuano hii ya SportPesa Super Cup iweze kuanza, hamna timu ambayo imetoka Tanzania ikaweza kulichukua taji hili. Ikichezwa mara mbili michuano hiyo, na tukashuhudia Kariobangi Sharks wakichukua kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam, lakini pia ilivyofanyika kule nchini Kenya, Gor Mahia waliweza kuchukua, wakaja kucheza fainali na Everton ambayo ilichezwa kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni michuano ambayo ni mizuri, yenye nafasi kubwa, lakini yenye changamoto sana kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo Everton sasa rasmi hawavai tena logo ama nembo ya SportPesa kwenye jezi zao, na imeonekana kuwa na changamoto kwa aina yake kwenye soka la Bongo, kwa sababu ingekuwa vizuri pengine wanasimba wengi wangetamani ingekuwa wangepata nafasi ya kuweza kucheza na Everton kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, ingekuwa ni mechi kubwa. Lakini pia pengine wanayanga nao wanatamani ingekuwa ni nafasi ya kuweza kucheza na Everton kunako uwanja wa Taifa ama kwenda Uingereza wao, ingekuwa ni nafasi kubwa sana kwa ajili ya kuitangaza nchi, lakini pia kupata level ya competition ambayo hauwezi kuipata unapocheza na timu nyingine yoyote. Akizungumzia dili hili, CEO wa SportPesa ya pale nchini Kenya aliweza kusema kwamba mkataba na Everton umeweza kumalizika na hivyo wakaamua kutoongeza mkataba. Everton wakaamua kutoweza kuongeza mkataba na kampuni hiyo maarufu ya kubashiri kutokea pale nchini Kenya, na hivyo story yao ikawa imeishia hapo. Lakini mbali zaidi aliweza kuendelea kwamba wataendelea kubaki ama kuvidhamini vilabu vidogo vidogo ambavyo vinashiriki kunako soka la Afrika, hasa kwenye maeneo ambapo wanatokea, akisisitiza kwamba nchi ya Kenya wameinvest sana na kuhakikisha kwamba vilabu ambavyo wanavidhamini wataongeza udhamini uweze kuwa mnono, lakini pia vilabu ambavyo vinatokea hapa nchini Tanzania kama jinsi ambavyo tunajua Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club wanapata udhamini mnono kabisa kutokea kwa TZ SportPesa kama wanavyofahamika kupitia ukurasa wao wa Instagram. Kama tunavyojua pia msimu wa mwaka 2015-16 uongozi wa SportPesa ndio ulitua Tanzania rasmi ukitangaza udhamini mkubwa katika vilabu hivi viwili ambavyo ni vikongwe, wakivuta zaidi ya milioni 800 kwa mwaka kutoka kwenye dili hili la TZ SportPesa, na wamekuwa wakinufaika, na tunashuhudia sasa takribani zaidi ya misimu mitatu ama minne bado SportPesa wanaendelea kutoa udhamini mnono ndani ya vilabu hivi, ukitoa boost ama ukiweza kuwaongezea zile moja ya vyanzo vya mapato ndani ya vilabu vyetu hapa nchini Tanzania. Lakini pia wamekuwa ni chachu na ari ya maendeleo ya soka hapa nchini Tanzania. Kama tunakumbuka marekebisho makubwa yaliyofanyika kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, eneo la kuchezea lile pitch yalifanywa na kampuni maarufu ya kubashiri, wakaweza kuifumua ile pitch na kutengeneza pitch ya kisasa. Yote ni kwa ajili ya kuonesha jinsi gani ambavyo wanathamini michezo na kuonesha jinsi gani ambavyo wako tayari kurudisha kile ambacho wanakipata kutokea kwa Watanzania. Kwa hiyo dili Hili la TZ Sports Pesa wametoa shaka wa watu ambao wanadhaminiwa kupitia TZ Sports Pesa ambao ni Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kule nyumbani kwao Kenya wamedhamini vilabu vingi sana kina Kariobangi Sharks, Gor Mahia na vilabu vingine ambavyo vinavaa logo ya SportPesa kwenye vifua vyao vya jezi, kwamba wasiwe na shaka yale yaliyotokea Everton hayatakuja kutokea kwenye vilabu hivyo. Kwa hiyo wastick kuendelea kufanya kazi kwa juhudi na kutafuta kile ambacho wanahisi kinaweza kikawapa udhamini mnono zaidi. Kwa hiyo ukitizama madili yataendelea ndani ya Simba Sports Club, japo inaonekana kwa upande labda wa vilabu vingine vidogo kama Namungo nao wameweza kupata dili la SportPesa ambalo lilikuwa ni la mwaka mmoja, lakini pia ukitizama Singida United nao walikuwa na dili la SportPesa. Hizi zote ni mbinu ama ni moja ya njia za kuweza kulitanua soka la Bongo na kuhakikisha kwamba vilabu vinapata udhamini mnono ambao wanastahili na kuhakikisha kwamba soka la Bongo linaweza kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ile bahati ambayo vilabu vyetu ilikuwa inavipata ya kucheza na Everton pengine imeshaotambawa, na tusubirie kwenye michuano ile ya SportPesa Super Cup msimu huu, sijui kama itafanyika, lakini sijui kama ikifanyika yule bingwa atawapata kucheza na nani kwenye ile fainali ambayo ilikuwa inapigwa baina ya mshindi pamoja na Everton. Lakini pia tulishuhudia msimu uliopita SportPesa wakiweza kuleta mabingwa wa kombe la Europa League, UEFA Europa League, ambao ni Sevilla FC wakitokea pale nchini Spain, wakaweza kutua kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam na kuweza kukipiga na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, hapa nazungumzia Simba Sports Club, na kisha wakaweza kucheza mchezo ambao uliacha historia kubwa katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, lakini pia kwenye Afrika. Nadhani ilikuwa ni mara ya kwanza kwa klabu ya soka ya Sevilla kuweza kutua kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam, mchezo ambao uliweza kuwapa furaha kubwa sana mashabiki ambao walijitokeza kwa wingi kuweza kushuhudia mchezo huo, Sevilla wakiibuka na ushindi wa jumla ya mabao 5-4. Kama utakumbuka, mchezo huo ulikuwa ni mchezo ambao ni very tricky, lakini uliwaacha watu ambao wamefurahi sana. Kwa hiyo SportPesa bado wanaonekana kuwa basic ama ni uti wa mgongo kwenye soka la Bongo, ukizingatia mipango ambayo imekuwa ikionekana katika vilabu vyetu Simba, lakini pia katika klabu ya soka ya Yanga, kuona jinsi gani ambavyo wanawasupport kuhakikisha kwamba wanapiga hatua ambazo zinastahili na kufikia level za kimataifa. Kwa hiyo kupoteza hiyo nafasi pengine ya kucheza na Everton kwa sababu ya kuwithdraw udhamini wao ndani ya klabu hiyo sio sababu pengine ya kukata tamaa na kutafuta mbinu nyingine mbadala za kuweza kucheza na kutafuta connections na kucheza na timu nyingine. Kwa hiyo pengine itapendeza endapo msimu utamalizika alafu ikaletwa tena timu nyingine kutokea barani Ulaya, kwani wana vilabu vikubwa ambavyo wanavidhamini. Ukitizama labda Hull City, ukitizama pia vilabu vingine pale nchini Spain bado wanaendelea kuvidhamini. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kikubwa pia kuweza kuleta klabu nyingine ambayo itakuja kuamsha ari ya soka la Bongo hapa nchini kwetu, lakini pia vilabu hivi vikapata kunufaika. Lakini mwisho nataka nikuache na komenti ambayo aliandika aliyekuwa waziri wa muungano pamoja na mazingira. Aliyekuwa waziri huyo kipindi hicho alikuwa ni January Makamba, ambaye hivi karibuni kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter aliweza kutanabaisha kwamba anashangazwa sana na udhamini wa TZ Sports Pesa katika vilabu vyetu vikongwe hasa Simba na Yanga, akitanabaisha kwamba udhamini huo unatakiwa uishie kwenye jezi ambazo Simba Sports Club wanavaa ama Dar es Salaam Young Africans wanavaa, na hii ndio ilikuwa udhamini kama ambao wanafanya Everton. Udhamini unaishia kwenye jezi na mabango ya uwanjani pekee, lakini swala la kuposti hizi haya matangazo kwenye mitandao ya kijamii sio sehemu ya udhamini ambavyo inatakiwa iwepo. Kwa hiyo akadenote kwamba vilabu vyetu vinatoa extra mileage kwa SportPesa ambao wanatoa hela ambayo inaonekana ni kidogo, lakini wanataka mileage kubwa kupitia mitandao ya kijamii, kupitia mabango ya uwanjani, kupitia jezi ambazo wachezaji wanavaa. January Makamba yeye aliweza kuona sio sahihi kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo comment ambayo January aliweza kuitoa, na sasa sijui ina mashiko kiasi gani, lakini ukitizama kwenye mkataba wa Everton ndivyo jinsi ambavyo ulikuwa, na ukitembelea ukurasa wa Instagram ama Facebook ama Twitter wa Everton hawajawahi kuposti TZ Sports Pesa kwamba wakawa inspire watu waweze kubeti kupitia TZ Pesa ama SportPesa kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mkataba wao ulikuwepo. Je, niachie comment yako wewe, unahisi alichokizungumza January Makamba kuhusiana na hii mikataba ni sahihi ama unahisi tuendelee tu hivi kuwapa mileage ya kupost kwenye mitandao?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.